Mwanamichezo wetu Abdallah Tilata akianzia lakini katika vingi vingi akiangalia la katika klabu ya FC Barcelona baada ya kuvunja mkataba na mchezaji wake baada ya kumsajili kwa muda mfupi tu. Tuungane na Abdallah Tilata.
Timu ya FC Barcelona ya Hispania imevunja mkataba na mchezaji wake Sergio Guardiola Navarro, ikiwa ni saa moja baada ya mchezaji huyo kusaini mkataba na klabu hiyo ya Catalan kwa kosa la kutuma ujumbe unaoudhi miaka 2 iliyopita. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Hispania, Guardiola aliyekuwa akichezea kikosi cha pili kabla ya kusaini mkataba wa kujiunga na kikosi cha wachezaji wa akiba alituma ujumbe wa kuiponda Catalan na kuisifu Real Madrid ambao ni wapinzani wa klabu yake. Ujumbe huo uliotumwa Oktoba 26 mwaka 2013 unaeleza kuwa Catalan ni mateso na kuisifu Real Madrid na kumweleza aliyekuwa akimtumia ujumbe huo kuwa anaondoa picha ya binamu yake aliyohifadhi kwenye mtandao wake. Guardiola anayecheza nafasi ya kiungo ameanza msimu huu akichezea timu ya Alcorcon yenye maskani yake mjini Madrid. Wakati wagombea wa nafasi ya urais wa shirikisho la soka duniani FIFA wakiwa katika harakati za kuuza sera zao, mgombea nafasi ya urais wa FIFA Prince Ali bin Hussein wa Jordan ameomba ripoti ya uchunguzi ya Michael Garcia kuhusiana na rushwa kwa bodi ya FIFA iwekwe wazi haraka. Garcia aliyekuwa akichunguza sakata la kupatikana kwa wenyeji wa fainali za kombe la dunia mwaka 2018 na 2022 ambao ilizipa nafasi nchi za Qatar na Urusi alijiuzulu miezi 12 iliyopita baada ya kumtuhumu mwenyekiti wa tume ya maadili ya FIFA Jans Hans Joachim Eklert kuiponda ripoti yake kuwa ilikuwa potofu na haikukamilika. Prince Ali ambaye amepania kutwaa mikoba ya Sepp Blatter aliyetupwa jela ya soka kwa kipindi cha miaka 8 ameitaka FIFA kuweka wazi vitu vya msingi ambavyo Michael Garcia alivigundua katika uchunguzi wake uliomchukua takriban miaka 2 kukamilika. Katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Gianni Infantino wa Uswisi, ambaye naye ametangaza azma ya kuwania nafasi ya urais wa FIFA, naye ameomba umuhimu wa wazi juu ya mtiririko mzima wa fedha ndani ya FIFA uwekwe wazi.